Bwana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena Dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba. Karibu tukujuze yale yote ambayo yamepata kujitokeza hasa kwenye kipindi hiki cha usajili. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini taarifa si nzuri sana kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kapteni, yani kiongozi wa wachezaji wengine kugoma kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu hiyo Mohamed Hussein. Sasa taarifa zinaelezwa nyingi kweli kweli ya kwamba Young Africans wanamtaka, lakini tulimsikia meneja wake amesema hapana, hajasaini Yanga na hajasaini Simba, kwa sasa ni mchezaji huru, bado hatujaamua wapi aende. Dominic Salamba anakuja na majibu ya Mohamed Hussein, tutarajie kumwona wapi 25 26? Salamba, kwa vizuri bro, uzima upo na ulalamiki?
Mimi niko vizuri kabisa. Mungu anasaidia, tuko salama, siwezi kulalamika. Sasa tunaendelea kumshukuru Mungu.
Bwana Dominic Salamba, maswali yamekuwa mengi kweli kweli juu ya kapteni, ni kiongozi wa wachezaji wenzio akiwa uwanjani, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hajasaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Hii kama vile inaleta mashaka, watu wamezua maswali mengi, wanaendelea kujiuliza wapi anaelekea, lakini ziko taarifa pia zinaeleza huenda akaibuka ndani ya klabu ya Yanga. Hii imekaaje hii Salamba?
Nafikiri kwanza kama ambao umetoka kuzungumza, unapomzungumzia Mohamed Hussein, unamzungumzia mchezaji mwandamizi wa klabu ya Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekaa muda mrefu baada tu kutoka Azam alipohamia Simba, amekaa kwa muda mrefu, nafikiri ni zaidi ya misimu 8 mpaka 10.
Kabisa. Yes. Yeah.
Na katika muda wote ambao amekaa pale ameweza kufanikiwa kuwa namba moja katika nafasi yake ambayo amekuwa akiichezea.
Okay.
Wamekuja walinzi zaidi ya 4 kama sio 5 ambao wote wameshindwa kumtoa kwenye nafasi. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa ana nidhamu ya hali ya juu, lakini pia ameweza ku maintain consistency. Yaani pamoja na kuja walimu tofauti tofauti, wenye vitu tofauti tofauti, kila anayekuja anaweza akajaribu kuweza kumtoa kwa muda, lakini baadaye akija kumtumia anagundua kwamba ana kitu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kuigwa katika soka letu kwa maana ya wazawa, kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha.
Okay.
Wamekuja wachezaji wengi wa kigeni na wa ndani, lakini bado hawakuweza kufikia standard. Lakini na unapoona mchezaji kama huyu ambaye ana hadhi ya kapteni anashindwa kusaini mkataba mpaka ligi inamalizika au mpaka mkataba unaisha, sio jambo ambalo linakwenda kuashiria kitu kizuri, kwa sababu siku zote mchezaji kama huyu mkataba wake unapokwenda kuisha tu mazungumzo yanakuwa yanaanza ili aweze kuongeza mkataba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Mohamed Hussein hakuwa tayari kufanya mazungumzo mpaka ligi imekwisha, na mpaka muda tunapozungumza bado hajatia saini ya kuweza kuendelea kuitumikia timu ya Simba.
Yeah.
Lakini pia unapozungumzia wachezaji wa kizawa ambao wamekuwa na viwango bora, ambao wanacheza vizuri katika nafasi yake kwa kizawa, huwezi kuacha kumzungumzia yeye namba moja, sio kwa national team au mpaka ndani.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye soko lake linakuwa liko kubwa, na ukiona mpaka anashindwa kusaini, maana yake tayari ana ofa.
Ndio. Yeah.
Huwezi ukawa unakataa kusaini kwa timu yako kama hauna uhakika wa kupata sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuna klabu ya ndani ya nchi ambayo haiwezi kutamani kuwa na Mohamed Hussein kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Yeah. Hussein. Ama nyingine.
Kwa hiyo kwanza, maana yake mpaka kufikia hatua ya kushindwa kusaini, maana yake ni pigo kwa klabu ya Simba.
Okay. Yeah.
Lakini pili, imekwenda kutoa fursa kwa wachezaji, yaani kwa timu nyingine kuweza kuonekana. Na kweli umeweza kuzungumza kwamba miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikionyesha nia ya kumhitaji ni klabu ya Yanga ambao wamekuwa wakionyesha nia kumhitaji, na nafikiri mazungumzo yalikuwa yameshafanyika katika hatua ya kwanza na hatua ya pili, na sasa walikuwa kwenye stage ya mazungumzo ya mwisho kwenda kukamilisha deal.
Yeah. Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa 80% tukamshuhudia msimu ujao akiwa na jezi ya njano na kijani, kitu ambacho wachezaji wengi wamekuwa wakitamani walau waweze kwenda kuonja maisha klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa maana gani? Kwa sababu timu ambayo imejipambanua kuwa miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya kiwanja.
Bana, ziko taarifa zinaeleza muda mrefu kidogo Mohamed Hussein kana kwamba hivi mwenyewe alitamani Young Africans na mazungumzo alifanya takriban miezi 4 nyuma Dominic Salamba. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Maana baada ya haya sasa kutokea yeye kutosaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndio akaibuka mengi, kwa sababu watu ndio wakaanza sasa kuzileta zile taarifa Salamba.
Nafikiri kama nilivyokuambia kwenye siku za karibuni, hakuna mchezaji yoyote mzawa ambaye hatamani kuchezea klabu ya Yanga, sababu Yanga wamekuwa wana bondi.
Yeah. Okay.
Sio tu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia muda ambao Yanga walikuwa wamepitia kwenye zile ups and down, ukiangalia walipoteza mechi mbili mfululizo, wakaja wakapoteza mwalimu, wakapata mwalimu mwingine akaondoka, lakini haukuwaona wakiwa wana shake, haukuona lawama, haukuona sana sana Ilikuwa ni watu ambao wanaendelea kutiana moyo.
Yeah. Yes. Okay. Yeah.
Wanafungwa mechi na Tabora magoli 3, badala ya mashabiki kuweza kuwazomea, ndio kwanza walikuwa wanawapongeza kwa kupigia makofi.
Yeah. Ndio.
Wanatolewa michuano ya kimataifa nyumbani katika mechi ambao walitaka tu at least wapate goli moja ili waweze kufuzu kwenye hatua ya robo finali, bado still mashabiki wao wanakwenda wanawapigia makofi. Sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni timu ambayo imetengeneza bondi.
Makofi, yes.
Mashabiki wake wana uelewa mkubwa wa mpira, wanajua katika soka kuna wakati unaweza ukapatia, kuna wakati unaweza ukakosa matokeo. Tofauti na wenzao, kosa ambao walifanya Ladack Chasambi la kurudisha mpira nyuma, sawa, kwenye timu yake lilimkosti msimu mzima.
Yeah.
Ni kosa moja tu ambalo mchezaji yote angeweza kufanya.
Yeah.
Watu wakamzungumzia, vikazungumzika vingi, wakamtoa kwenye mchezo katika umri wake, mpaka leo hatujaweza kumuona.
Ndio.
Kosa ambalo alifanya Kamara kwa kuweza kukisia mpira ambao pengine ungeweza kuingia likamletea shida. The same to Aishi Manula.
Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa baina ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Hasa kile kitu kinakwenda ku impact wachezaji kuweza kutamani. Kwa hiyo nikisikia mchezaji yoyote anatamani, na sio huyo tu, wako wachezaji wengi sana ambao wametumia mawakala wao, wametumia watu wao karibu, wakitaka kuwaunganisha na watu wa Yanga ili wakachezee Yanga, kwa sababu ni timu ambayo imetengeneza hayo mazingira.
Yeah. Okay.
Unaweza kuona kwenye baadhi ya mechi, mechi zikiwa zinaendelea, mechi zikiisha, unaona mashabiki wanachanga michango kuweza kuwachangia wachezaji.
Ndio.
Tumeona kina Kibwana Shomari na wengine wengi, tumeweza kuona hata maisha ya nje kwenye magrupu ya WhatsApp.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo imetengeneza utamaduni fulani ambao mchezaji anatengeneza bond, na ndio maana mchezaji akichezea Yanga hata kama atakuwa ni wa kigeni lazima atakuwa na mapenzi ya klabu ya Yanga hata akija kuondoka.
Okay. Ndio.
Yaani pana hiyo bondi, na ambao wako ndani unaweza kuona wanakuwa ni mashabiki wa Yanga. Tofauti na wachezaji wengi wa Simba wanapoondoka biashara inakuwa imekwisha.
Imekwisha.
Kwa hiyo nafikiri utamaduni ulioujenga ndio unawafanya wachezaji wengi kuweza kutamani kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia Mohamed Hussein alianza mazungumzo, siwezi kusahau. Kwa maana mengine, Yanga ni sehemu ambayo wachezaji wengi hata ambao umri umeenda wanatamani kwenda kustaafia kwa sababu pana mafao mazuri, lakini pia the way wanavyokuenda.
Yeah.
Mwangalie Mkude amekuja Yanga, mwangalie Sure Boy amekuja Yanga, mwangalie Muda amekuja Yanga, mwangalie Chama amekuja Yanga, mwangalie Haji Manara amekuja Yanga. Lakini wote wamekuja, wameweza kuwapokea na kuwafanya sehemu ya familia na kuendelea kuwa sehemu kwa familia. Na mpaka leo hii ukipata nafasi ya kuweza kuwauliza mmoja mmoja, watakwambia katika umri ambao wamekaa kwenye klabu ya Simba na huu ambao wamekaa Yanga, sehemu gani ambao wataikumbuka zaidi, watakwambia ni klabu ya Yanga.
Okay.
Hiki nakuhakikishia.
Ndio.
Mwangalia Ona Niyonzima alicheza Simba na Yanga, baadaye akamwambia alijutia kuweza kutoka Yanga kwenda Simba.
Yeah. Kwenda kujiunga na Simba.
Sawa, lazima nakumbuka wakina Ngasa na wengine wengi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo nafikiri kinachowabeba Yanga sio tu pesa, sio tu uwezo mzuri wa kusajili, isipokuwa wanapokuwa pale inakuwa ni familia moja, kitu ambacho mchezaji yoyote angetamani kuwa sehemu ya hiyo familia.
Bwana Dominic Salamba, kabla tujamaliza tu, tunaendelea na mambo mengi kweli kweli. Tushalipiga hilo saga la Mohamed Hussein Tshabalala, lakini watu wanataka wafahamu ni kwa namna gani pia tunaendeleza swala zima la Jamvika na Salamba, kwa sababu wanatakiwa waelewe ligi imesimama, lakini sisi bado hatujasimama.
Unapozungumzia Jamvika na Salamba unazungumzia ufalme wa maokoto, kwa maana kwamba tunakutengenezea odds na kupatia matokeo Januari mpaka Disemba.
Kwa maokoto, very sure. Yeah.
Yaani wewe siku zote za wiki unapata matokeo.
Kabisa kabisa.
Sio watu ambao tumekuwa tuna miemko, ni watu ambao tunaandaa odds lakini pia tunaendelea kutoa free tips.
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuweza kuamua. Kama huna mtaji unakwenda kwenye Salamba application.
Ndio. Yeah.
Sawa, application ile ya Salamba, ukiingia kule unapewa odds za bure.
Ya Salamba.
Ila kama una mtaji kidogo kuanzia shilingi 1000 unakuja kucheza kwa kuchukua simu yako, sio mpaka iwe Android, hata simu ya kawaida. Unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, unapiga okay.
Yeah.
Watakwambia ingiza namba kampuni ni 610 251 28.
Ndio.
Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, na wale VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa umejiunga katika familia kubwa inayokuwa kwa kasi barani Afrika ya Salamba TV, kwa maana Jamvika na Salamba. Baada ya hapo utaendelea kupokea mikaka yako ambayo ni kila siku kuanzia saa 5:30 asubuhi. Kwa cha kufanya, njoo utujaribu ili upate nafasi ya kuweza kutukosoa.
Bwana, hiyo ni Jamvika na Salamba na Dominic Salamba, mkurugenzi wa hiyo kitu, ametoka kuielezea kwa undani na uzuri zaidi. Lakini nikufahamishe tu ya kwamba bana, sisi safari hii tumekuwa wa moto kweli kweli. Tunataka kila mtu apate kilichokuwa bora. Mbali na hivyo, tunafanya pia huduma za production kwa maana ya huduma ya MC, Huduma ya music system, lakini pia tunaweza kukufungia TV kwenye ukumbi wako, na kama itoshi bwana, tunaweza kukupatia gari kwa ajili ya maharusi. Lakini huduma ya picha tunafanya, huduma ya video pia tunafanya kwa gharama nafuu mno. Piga simu nambari 0782055044 ili uweze kujipatia huduma hizo zote kwa gharama nafuu mno. Mimi naitwa Cisco, itoshe kusema waila lika masalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.